Yeah. Okay. Kwa kuanza na gold hapa. Gold unaona kwa perspective kubwa mimi gold nina mswing hapa. Unaona gold nina mswing. Level yangu ya mwisho gold anaendelea kwenda chini hapo. Maana kwa kumwangalia nihame kidogo kwanza. Hapa ndipo huwa nafanya strategy zangu za ku scalp hapa. Kwa mfano kwa jana gold alikuwa kwenye level hii hapa ambayo ni weekly level hapa. Sawa. Alifika hapa. Sasa alipofika hapa ni ile ni support ya muda mrefu hapa. Kwa alivyokuwa amefika katika ile eneo kulikuwepo na order za kuweza kubuy kwa sababu hii hapa ilikuwa ni nini? Strong support hapa. Sawa. Kama ilikuwepo strong support kwa sababu ni low ya muda mrefu hapa kwa daily hapa ni wiki kadhaa price ilipofika. Kwa hiyo market ilipofika ilijaribu kupush kama inakubali, lakini baadaye ikaja kureact katika level hizi hapa, then ikaja kwa kasi ya kuvunja. Sasa ilivyofika jana, ninataka tuangalie ni kitu gani ilikifanya katika time frame ndogo. Market ilipofika hapa, unaona katika 1 hour hapo market ilivyofika katika hii level, uliona market inaweza kureact kama ina buy. Kwa hiyo yule aliyekuwa ameweka pending order zake za kubuy hapa alikuwa anahisi kwamba amefanyaje, amewini soko. Lakini nataka nikuoneshe zile structure ndogo ndogo za kuweza kufanya scalping. Sawa. Sasa structure ambayo iliyopo ni Quasimodo. Sasa Quasimodo ambayo ndo nataka tuiangalie kwa muda huu iko namna hii hapa. Kwa mfano market inakuwa ina trend na inatengeneza higher high, higher low, lakini baadaye unakuta kuna movement from higher high to lower low. Yaani manake movement imeshift kwamba market ilikuwa inafanyaje, inaenda katika higher high, higher low, lakini imetoka hii higher high hapa imeenda kufunga chini kwa kutengeneza lower low. Sasa ikiwa inarudi hapa huwa inafikia katika nini? Level hiyo ya mwisho, the last high kwenye hii uptrend, then ndio inaweza kutoka kwa kasi kwenda chini. Sawa. Hii hapa ndio huwa tunaita Quasimodo kwa watu waliosoma advanced, nini? Advanced supply and demand. Sawa. Sasa kwa kuchukua hiyo hapo kama entry yetu, tunaweza kuchukua TP1 katika level kama hii hapa. Sasa jana hiki kitu ndicho kimetokea. Kwa katika daily ilikuwa katika nini? Ilikuwa katika level kabisa hapa. Watu wakajua hii ni support. Kwa hiyo watu wakaweka oda zao za kubuy, lakini ilichokifanya ukirudi katika dakika 15, dakika 5 ndipo mimi nilichukulia entry. Tukirudi katika dakika 5 hapa unaona kilichotokea katika ile level. Sawa. Kilichotokea ni hiki hapa, ilifika ikareact ikaenda juu, lakini ilikuwa inarudi katika hii level, si ndio? Manake ile move ndio isema ni hii hapa, ilikuwa inatengeneza lower low hivi, si ndio? Kwa hiyo ilipotoka hapa ikatengeneza hapa, ikatengeneza higher high, si ndio? Ikatengeneza lower na ikatoka hapa ikaja kutengeneza lower low hii hapa, si ndio? Sisi tunaassume hii ilikuwa ina trend kwenda chini. Sasa hii shift from higher high, si ndio, to lower low, si ndio? Hapa maana yake ilitengeneza higher high. Hii ni high, tuseme hii ilikuwa ni higher high, hii ya tuseme ni high fulani ambayo ilifuatiwa na high nyingine. Kwa hiyo higher high iliyokuwa ya mwisho ni hii hapa, si ndio? Lakini higher high hii hapa ikaja kuresult katika lower low, tukaenda kuvunja chini hapa.
Mm.
Yaani sijui kama mmenielewa hapa. Yaani nimetoa maelezo kwamba huu mstari wangu wa chini unaoona hii ni lower low iliyokuwepo.
Naeleweka.
Sasa ikatoka, yani ni lower low iliyokuwepo. Lakini hii hapa Ni higher high. Niseme ni lower high iliyokuwa ambayo mimi nilichukulia hivyo. Hii hapa ni higher high ukilinganisha na hii hapa. Manake level zinazopambana hapa ni hii pamoja na hii. Ukiangalia iliyo high ni ipi? Ni hii hapa, si ndio? Sasa kama iko high imeresult kutengenezeka kwa lower low. Sasa hii movement kutoka higher high kwenda kwenye lower low, hii inamaanisha ni nini? Inamaanisha ni shift katika market structure. Sasa hii level ya mwisho hii hapa ndio ilikuwa inabidi iwe entry, na market ikifika hapo inapenda kwenda kwa kasi. Kwa market baada ya kurudi hapo ndio ilikuja kuchukua entry, ambapo ilienda sasa kupiga stop loss za nini? Za wale watu waliokuwepo wameweka oda zao katika daily time frame, wakijua market imefika kwenye nini? Kwenye support.
Support.
Hapa. Kwa maana yake inafika ina dash kama inakubali, lakini finally kinachotokea inakuwa inaenda kuchukua nini? Inakuwa inaenda kuchukua oda za watu. Unaona hapa. Tunaicheki hiyo. Yes. Sasa tukitoka hapo tunaangalia kwamba hii je inafanyaje kazi? Tuangalie kwenye current market. Kwenye current market hapa nilikuwa mimi nimeona hii hapa, lakini unaangalia nilikuwa mimi nimeona hapa break and retest imefika, imenidash, imenipiga hapa, kwa hiyo nilikuwa nasubiria setup nyingine. Setup iliyopo iliyokuja kukubali nyingine hapa, lakini ambao sijaingia ni setup hii hapa. Unaona kwamba market hapa ilikuwa ina trend kwenye higher high higher low hapa, lakini ikashift from higher high ikaja kufunga chini kama lower low. Sasa market ilivyorudi na trend kwenda juu hapa, ilikuja kureact nini? Si mnakaona aka ka candlestick yaka
Mm.
aka ka candlestick hapa ndipo bearish pressure inapoingiliaga. Kwa walio wengi huwa wanapenda kuchora kuanzia katika board pamoja na tile. Yaani hapa anachora katika bodi na kuanzia hapo, halafu anachora katika nini? Mwisho wa mkia. Anasema kwenye hiyo zone mimi ndiko ninakoingilia, kwa sababu market ilikuwa inapanda, lakini the first bearish pressure iliingilia katika ile eneo. Kwa market ilivyokuja ikafika hapa, imeweza kukubali kwenda. Hii hapa nikawa nimechelewa. Sawa eh? Nikarudi nikascalp hapa, hapa naona stop loss imepigwa, lakini imepigwa stop loss hapa kwa sababu nimeshindwa uvumilivu, si ndio? Nimeshindwa uvumilivu, market ilikuwa inarudi wapi? Kuna eneo ambalo market ilimove kutoka hapa. Hapa kuna bearish pressure, si ndio? Hapa kwamba market ilikuwa inaenda, lakini hapa inajaribu kusell katika ile eneo. Kwa kama inajaribu, mwisho wa siku ile eneo limevunjwa. Kwa hiyo ile eneo la kusell ile hapa lazima ulisubiri. Kwa market unaona imekuja kureact katika nini? Katika pressure hiyo hapo. Kwa naangalia kwamba the shift from higher high to lower low. Hapo ndipo imeweza kufanya nini? Kureact. Sasa kama hapo umeingilia hapo juu, hii hapa nilikuwa naandaa zoom naona sijaiona. Kwa hiyo kama kuna mtu ameingilia hapo hapo akasell, maana yake gold ninavyoijua ni downtrend. Kwa hiyo bado anaogelea nini? Profit.
Mm.
Ambapo sasa asijisahau kwa sababu ni dakika 5, market inaweza ikafanya chochote, inaweza ikabuy na kusell. Kwa hiyo hapa tunakuwa tunafanya nini? Day worker tu. Unaona, ingia, unachukua pips zako 5 10 kwa lot kubwa, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Kwa hiyo unaangalia hapa sasa, kama umesell hapo juu, kinachoweza kuharibu trade zako ni zile opposite candlestick unazozikutana, opposite pamoja na zone. Kwa mfano kama hapo unaona hapa kuna opposite inakaribia kufika, kuna nyingine ya chini hapa, ikitoka hapo inaweza ikaupiga mwingi ikaja chini. Kwa hiyo ni wewe na risk appetite yako. Mwingine hapa unaweza ukaamua bwana, mimi nataka iende mbali, uka break even, life ikaendelea. Sawa, ndio hivyo. Nyingine tuangalie nini pair ambazo zinakuwa tradable, tuangalie ile GBP JPY. GBP JPY katika GBP JPY katika time frame kubwa hapa katika daily tuliona Ilifika kwenye level hapa. Ilifika kwenye level hapa ika react katika invalidation X hapa, ikaanza kwenda chini. Tunachoamini sisi hapa ilipiga liquidity hizi hapa za trend line, ikaenda kureact huko juu, kwa hiyo inaenda chini, manake Mungu jalia inaweza ikafika hapa kwa siku zinazokuja hapa chini, au inaweza ikafika kwenye order block hapa. Hizi ndizo level ambazo zinaweza zikatuletea nini shida. Lakini sisi tunafanya nini? Tunafanya day worker. Tunataka tuchukue pips kadhaa tuweze kufanya nini? Tuweze kuishi. Unaangalia ni wapi inaweza ikanani. Tunaangalia movement hii hapa ya kwenda juu. Hii hapa kulikuwepo na haka ka bearish. Kwa hapa kuna force kinzani hapa ambayo inajaribu kuingia sokoni. Kwa hiyo kuna bear wako hapa, lakini bull wanawashinda hapa. Kwa hiyo bulls hapa kama imefanya hivi, kwa hiyo wakifika hapo watafanya vile vile. Kwa hiyo naangalia kwa mfano hapa patavunjwa, yani manake hapa hapawezi kuja kuizuia kwamba iende mpaka ichukue high huko juu, hapana. Ila kutakuwepo na nini? Short term structural retest hapa, kwamba market itabidi iguse hapa iweze kwenda. Kwa market ilivyokuja hapa, mimi nikawa nimesubiri, nimechora zone yangu, nikasema bwana, hapa mimi haijagusa vizuri, naweza nikaingia ikanipiga, lakini unaona bado inaendelea kwenda juu. Kwa hii hapa bado ni pending order, sawa. Kwa hiyo kama ni pending order, maana yake inabidi iguse chini ipande. Sasa kama inagusa chini ikaenda juu, ni structure gani itakayoweza kuirudisha hii nini, hii price iweze kwenda chini zaidi kama hapa navyo predict. Sasa lazima urudi katika structure za hapa hapa juu, angalie kuna zile structure zipi ambazo mnaandika. Kwa mfano hapa unaona kulikuja na downtrend hapa, si ndio? Downtrend lower low tukalizate katika lower high, alafu tukaja kupavunja, si ndio? Kwa hii ni failed nini? Failed.
Hai.
Hii ni failed Quasimodo au tunasema ni hidden invalidation, si ndio? Kwa hiyo maanake market inaweza ikarudi kufanya nini? Inaweza ikarudi kupatest na kwenda chini. Kwa maanake ili niweze kusell vizuri, mimi naisubiri hapo. Naona. Lakini hapo rate ingeweza kuchukua hizi pending order zangu, ningeisindikiza ili iweze kunipa nini? Kunipa entry nzuri. Kwa hiyo katika time frame kubwa, ili niweze kuingia vizuri hapa, ili niweze kutrade vizuri hapo, nitaisubiri market iweze kurudi hapo. Na ikisha rudi, si unajua kampeni ni kwenda wapi? Kwenda katika hiyo zone. Kwa hiyo hapo ikifika ni kurisk kulingana na structure ndogo, then unatengeneza nini? Kwa mfano kama ni kwenye dakika 15 hapo, structure inayoweza kuzuia kwa dakika 15 hapo ni correct. Hapo lazima utafute nini? Wanaziita sijui furthermost deviation, sijui nini nini zile. Maana yake mimi nitakachokiweka, tangalia structure tu kwenye mkia hapo hapo juu yake pips kama ngapi, mimi ndo nitaweka nini? Nitaweka stop loss hapo, then nitaisubiri niweze kuiswing ielekee wapi? Chini huko. Kwa hiyo trade inayotegemea hapa ni 1 ratio 20 25 hivyo yeah. Lakini kwa kuscalp haijagusa, ingeingia hapa ningepanda nayo. Kwa kiufupi, tunapokuwa tunafanya scalping mara nyingi hatuangalii nini? Hatuangalii trend. Sawa? Hatuangalii trend, lakini unapopata setup inayoelekea uelekeo wa trend inakuwa ni continuation nzuri ambayo unaweza ukaihold kwa muda mrefu sana. Lakini unapofanya scalping against the trend, lazima ukae na simu, uangalie road block, uangalie ni vitu gani vinaweza vikakuzuia usiweze, yeah, uviangalie kwamba hiki kitu kinaweza kinazuia nisiende mbali. Kwa hiyo hapa tusubiri hapa, kama kutakuwa na pullback ikagusa chini hapo tupande nayo hapo, lakini kama itaupiga mwingi kurudi juu, itakapofika kwenye level ya 164 hapo ambapo ni 164.00 psychological number hiyo, tutaangalia structures zilizoko around there, then tutaingiza trade ya kuweza kusell. GBP JPY inaenda chini.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa kuangalia USD CAD hii imenizaba muda mwingi sana, hii hapa nikaiacha kabisa. Mtandao. Okay. USD CAD ninaona level zake zote nilizokuwa natabiri kwamba ikifika hapo itaenda hivi na hivi, ili niletea shida. Naona mfano kama hapa
Naomba mcheki na Euro JPY.
Euro JPY.
JPY karibuni. Eh.
Okay. Hapa unaona haikwenda. Mimi nikatabiri hapa nikasahau liquidity hapa. Niliona kama kwa simodo fulani ikafika ikareact kidogo ikaendanganya, ikaja kureact hapa ikaenda.
Mm.
Unaona? Kwa sababu kulikuwepo na fluctuation kati ya dola na euro.
Mm.
Tulivyoanza kwenye fundamental, kuna waziri mkuu alijiuzuru, anaitwa nani yule wa Ulaya sio na nini. Kwa hiyo
Borisson.
dola ikawa inakuwa na nguvu sana sana. Kwa hiyo currency pair zote ambazo zina dola zilianza kumisbehave kulingana na nini? Kulingana na ile taarifa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya scalping, lakini kama kuiswing ilileta shida. Tuangalie Euro JPY. Euro JPY.
Yeah, hii nini?
Euro JPY tuiangalie kwa sasa hapo. Euro JPY.
Trading.
Ya, Euro JPY ilikuwa sio nilichambua mwaka gani? Kachora zone naona. Angalia daily hapa. Hii hapa ni kama ina correct. Kama ina correct fulani lakini kwa weekly, lakini ni kama imefika katika nini? Kikwazimodo cha muda mrefu hapo. Yaani hapo hatuwezi tukavuka bila kusell kidogo hapo. Lazima itasell, lakini baadaye ikija kupachukua kama liquidity ilizozitengeneza hapa, unaweza kuiokota hapo juu, si ndio? Lakini lazima hii ni weekly, lakini katika time frame ndogo lazima tupate movement ya kwenda chini, si ndio?
É você.
Eh? So tukitoka hapo, hebu tuangalie kwenye 4 hour ina communicate kitu gani katika hilo eneo.
É você, senhora.
So hebu tuwe wavumilivu kidogo, tuache kelele. Unaona eh? Sasa katika 4 hour kwa kuangalia katika hiyo time frame tuliyofika hapo, tunaweza tukaangalia, je, kuna mambo ya BMS na nini hapo? Structure zilizokuja zinaangalia structure iliyo kubwa hapa ni hapa, si ndio? Yeah, tunaweza tukaona kwamba market imeweza kukubali react hapa, lakini tunaona wicks zilishavunja hapa.
Yeah, ni react.
Tukichukulia kwenye body to wick hapa ni kama structure imevunjwa, lakini tayari market imerudi hapo juu. Kwa sasa hivi zone ambayo sisi tunaiangalia kwamba ni zone yenye mchongo, tunaweza tukaangalia zone ya hapa, si ndio? Ili tuweze kwenda chini.
Yeah.
Sasa kama tunaangalia hapa, tunaweza tukaangalia kinachofanyika ni nini sasa hivi. Tuangalie kwamba hapa je, penyewe kuna structure yote. Kwa hiyo tukirudi katika time frame ndogo, labda dakika 30 hapa, tunafika tunaangalia, tukiona tunaona kabisa hii hapa ilikuwepo ni uptrend ya mchongo hapa ambayo ilienda haina nguvu, ikaja kureact hapa, lakini na yenyewe ina structure. Structure zilizovunjwa hapa tunaziona katika dakika 30, kuna structure zimevunjwa katika hili eneo, si ndio?
Yes.
Yeah, katika hili eneo tunaona ndizo current structure ambazo zimevunjwa.
Mm.
Sasa je, tunarudi wapi?
Mm.
Tukirudi hapa kuna order block, kuna breaker, si ndio? Kuna order block, kuna breaker.
Yeah,
Sasa breaker ni hii hapa, sawa?
yeah.
Mm.
Breaker ni hii candlestick hapa, sawa?
Hii hapa.
Okay.
Kwamba hii hapa manake ni market ilikuwa ina trend kwenda juu. Yaani hapo ninavyo ina trend kwenda juu.
Yeah.
Tuchukulie haka ka trend haka, sawa?
Mm.
Kwa hapa hii market ilifanikisha kuvunja hapa, sawa?
Yes.
Kama ilifanya boss hapa, tulitegemea ikirudi hapa
Ah.
Modo.
kwenye hii order block iweze kureact iende juu, lakini ghafla ikavunja. Kwa hiyo tunachukua ile broken order block inabadilika inakuwa breaker, si ndio? Sasa kama ni breaker sasa, manake hiyo breaker inakuwa revisited, then tunaendelea na market.
Okay.
Kwa hiyo tuna kitu kimoja, tuna vitu vingapi hapa? Viwili. Tuna hapo nilipoweka hii hapa, sawa, kama Quasimodo au kama normal invalidation, si ndio?
Tatu.
Halafu tuna hiyo hapo kama order, kama broken nini?
Yes. Structure.
Kama broken order block hapo, si ndio?
Au break test.
Kwa hiyo tunategemea sasa kitu ambacho sasa hivi inabidi ukiangalia, inabidi uangalie hii movement ya kuja huku ili uweze kuchukua trade yako ya kusell, si ndio? Hii movement ya kuja kwa, je, inakuja kwa nguvu au inakuja kwa consolidation? Kwa hiyo kama market ya kuja kwa approach hapa itakuja kwa consolidation, ikifika hapa ni kuweka trade twende chini. Ila ikija kwa nguvu kidogo hivi, lazima ifike hapa kwenye Quasimodo ndipo tuingie twende chini. Kwa sasa hivi mimi ninaona kwamba hapa itaenda kusell kulingana na zangu, itaenda kusell katika either zone hii hapa au hiyo hapo ya juu.
Okay.
Ikiingia ya juu ikareact, ikipita ya chini ikareact ya juu, hapa ni kuingia kwa lot kubwa kidogo kwa sababu stop loss ni ndogo. Ila ikireact hapa, ikifika hapo tunaingia kwa lot ya kawaida, sawa? TP iko wapi?
Yeah. Yep.
TP kwa dakika 30 ukiingilia hapa, wewe unaweza ukachukulia hapa, lakini moja kwa moja inaweza ikaja kuchukua huku chini. Lazima uangalie structure sasa kubwa kwa 4 hour.
Nyepesi. Mm.
Uangalie kwa 4 hour, uangalie structure iko wapi? Iko kama hapa nilikochora hapa. Kwa lazima ije kupachukua. Kwa ukiingilia huko juu, basi unaanza kuchukua hapa, ikiweza kutoka TP2 unaangalia road block hizi hapa ambazo zinakuwa against order block ambazo ziko against the trend, ambapo ikiwa inakuwa inafika
Mm. Okay.
ikija inafika ni kama inadanganya na buy inavunja, inadanganya na buy inavunja. Pale panaposababisha correction kuanza pale huwa kuna kuwepo na road block katika mkono wa kushoto.
Ya kushoto. Mm.
Kwa hiyo sasa ndo mimi ninavyoona kwa mtazamo wangu, sawa.
Yeah.
Lakini haitaenda sana chini kwa sababu tukirudi katika weekly tunaangalia ilitoka mbali sana huko juu, sio?
Yep.
Kwa hiyo inaweza ikarudi ikaja kureact huku chini kidogo, halafu ikaupiga mwingi kwenda kutafuta nini? Kutafuta level za huku za juu huku, kwa sababu ilishawahi kufika.
Mm.
Yeah. Ndio kama hivyo. Aha, pair nyingine mnazo trade. Kwa Quasimodo si umeielewa eh? Kwa Jonathan kwa basi.
Yeah, nimeelewa. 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 Maana hiyo pia naifuatilia sana.
Kwa unapokuwa unafanya day trading Quasimodo ina react sana, ina react sana sana.
Sana. Mm.
Kwa mfano tuangalie ipi hapa? Nasdaq. Nasi mimi bwana Nasdaq nilipredict lazima iende chini sana sana sana.
Again.
Mimi hapa tuko weekly, mimi niliona kwamba next, yani kwamba ili iweze kuanza bullish move ya nguvu lazima ije iguse hapa chini.
Yeah.
Kwa hiyo ni ya kuswing kutoka huku, japo nilitokea pale juu kwa sababu ya uhitaji, lakini hapa lazima ije iende chini. Kwa hiyo mtu anayetaka kuswing Nasdaq hayuko na mimi, labda yeye ameanalyze kivyake. Unaona eh? Kwa hiyo tukirudi katika daily hapa tunaweza tukaangalia kwamba ni namna gani iliweza kufanya. Hapa kwenye daily unaiona kwamba Nasdaq ilikuwa imevunja huku, lakini ikarudi katika hii structure hapa. Mimi nilichukulia hapa nikashindwa kuingia deep kuangalia hapa juu kuna nini. Nikachukua hizi level. Mimi niliingilia hapa ku trade, nika hold loss siku kama tatu.
Kitu ambacho ni kigumu, lakini baadaye ikarudi kwenye favor yangu. Nikasahau hapa kulikuwa na liquidity, kuna equal highs. Nadhani mnaziona hapa, hapa na hapa kuna equal highs.
Mm. Mm.
Sasa kwa mtu anaye trade SMC huwezi ukatrade hapa. Hapa ni pagumu, kuna equal high ni liquidity.
Mm.
Move ya tatu ikifika pale ita react, lakini kwa kufanya stop hunt. Kwa hiyo stop hunting, maana stop loss ikiwa karibu unafanywa vibaya.
Mm.
Yes, kwa hiyo ukiingia katika time frame ndogo maybe 4 hour, ukaangalia hapo juu yake unaona kuna kitu, kuna structure ambazo zilikuja kujitokeza katika ile eneo. Unaona kuna break and retest hapa, lakini kuna nini? Kuna bearish pressure ambapo ndipo ilipoingilia. Bearish pressure tunamaanisha supply zone ambayo ni kwamba kulikuwepo na msoto, candle msoto hizi hapa ambazo zinakuwa hazina move kubwa, lakini finally inatokea nini? Inatokea pressure ya candle ambayo inasababisha nini? Imbalance, si ndio? Kwa hiyo order block ambayo ilikuwa inabidi ichukuliwe maanani ni ile order block iliyopo kwenye imbalance hapo, si ndio? Sasa mimi nilikuwa nimechukulia hizi hapa, unaona nilichukulia hizi hapa, kumbe kuna equal high niliziona, lakini sikuzitilia maanani. Kwa hiyo hapa ndipo ilikuja kureact, lakini mimi niliingilia hapa. Kwa hiyo nilihold loss mpaka hapa, kwa sababu ukiingilia hapa, niliangalia hapa kuna imbalance, market inaweza ikaja kureact. Mimi niliingilia hapa kwa kuwahi, lakini stop loss ukiingilia hapa, mimi nilikuwa nimeweka juu ya nini? Ya liquidity za hapa, sawa? Yes. Kwa hiyo ilivyokuja market, unaona ilikuja kureact wapi? Ilikuja kureact katika candle za juu hapo, sawa? Ila mimi niliingilia chini hapo. Lakini iko hivi, kwa mtu ambaye alikuwa hataki kufanya nini? Kuingia kama aggressive. Mimi huwa ni aggressive trader. Mtu ambaye alikuwa hataki kuingia kama aggressive, so unakuja unaingilia hapa, unasubiri, unaona kwamba hii trend hapa inaenda na yenyewe sitavunjwa, si ndio? Sasa ikivunja hapa, unaangalia kwamba market imekuja imetengeneza hapa, imevunja. Sasa kama imevunja hapa chini, unaona, ngoja kwanza hii niitoe. Kama imevunja hapa chini, unaangalia kuna nini hapa? Kuna imbalance. Kwa hiyo market lazima irudi tena kwenye nini? Kwenye imbalance hapo, ili iweze kuendelea. Ehe. Kwa ndo hivyo market ikaja kurudi hapo. Kwa hiyo kuna mtu ambaye aliingia sio aggressive trader. Sawa. Vile vile unaona hapa kuna order block, market imekuja kwa kusuasua sana hapa, ika react, kuna mtu aliingilia hapa, lakini entry iliyokuwa murwa ambao walio wengi wameichukua juzi hapa ilikuwa ni hii hapa, hii ambayo tunajua kabisa kwamba kuna hapa ni kuna kibreaker fulani hapa au hidden invalidation, si ndio?
Mm. Mm.
Hapo hapo kwa market ilikuja hapa ikapita kama mshale. Sasa kama ilipita lazima ikirudi ifike hapa react. Sasa walio wengi breaker wanakuwa hawajui kuzitambua. Kama hawezi kuitambua breaker, anakuwa anasubiri kwenye order block, anasubiri huku juu, anasubiri huku, mwisho wa siku market haifiki.
Mm.
Sawa. Kondo hii hapa breaker ikaja kureact hapa. Sasa kwa sasa hivi tufanye nini sasa? Eh? Tufanye nini kama day trader sasa? Hapo ndo tunarudi kwenye day worker ya kufanya nini? Ya kuingia kwenye time frame ndogo. Tunajua kabisa hii ni bearish, lakini tuna zoni zetu.
Mm.
Je, zoni zinavunjwa au la?
Mm.
Tutafute lengo la kwanza, unakuja hapa tunatafuta setup ya kusell. Sawa? Kama tunatafuta setup ya kusell, tukiikosa tunaangalia, je, kuna sehemu tunaweza kupata pips za kubuy kidogo? Naona, lakini mwanzo ni kutafuta setup ambayo inaenda na trend.
Mm.
Kwa hiyo tukirudi katika dakika 30 hapa, unaweza ukaona kwamba kwa dakika 30 tunaweza tukaona kwamba hapa kulikuwepo na setup. Market imekuja inafanya nini? Wale wanao trade flag yani, si ndio? Imetengeneza kama kiflag fulani hapa, sawa?
Hiki kiflag ingeweza kukivunja hiki kiflag, maanake inakuja kureact hapa juu, ila isipokivunja, ili tuendelee na trend humu ndani, lazima tuangalie na print nini.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuja kwa dakika 5, muda sio mrefu hapo. Naona muda sio mrefu, nilikuwa kwenye dakika ngapi? 5 naangalia. Kwa inacheza cheza, nikaa ninajua kwamba hii market kuna boss imetokea hapa, kuna the shift from lower low to higher high, lakini kuna breaker. Sasa zone ambayo inaweza ikazuia ni zone hii hapa, ndio. Kwa nikaangalia hii hapa, si unaona kama doji hapa, hii doji
Ndio.
inaonekana hapa kuna boss, hapa kuna break in market structure.
Inaonekana.
Kwa hiyo market imekuja ikashinda ku respect. Kwa hiyo hii hapa ni nini? Hii hapa ni breaker ndogo, ni breaker hii hapa.
Failed.
Kwa hiyo ni failed, inabidi utafute mambo ya failed invalidation maeneo haya. Unaweza ukaenda mpaka dakika 1, sababu market huwa ina print vitu vinavyofanana, si ndio? Ukienda ukaangalia unaona kabisa hapa kuna order block ambayo imekuja kufanya nini? Kureact hapo, lakini issue ilikuwa ni kwamba hii ya hapa haikuwa respected, sawa? Kwa hiyo nikachora zoni nikasema hapo market ikifika nita anticipate nini? Kusell. Yeah. Kwa ndo maana unaona imefika hapo inaenda chini. Kwa hiyo ukiwa unafanya day worker unakuwa unatafuta every opportunity inayokuja katika mbele yako, wewe unaifanya nini? Unaichukua kwa stop loss ndogo na risk reward angalau kubwa. Manake ukitengeneza loss 5 ukapata profit 5, ukizijumlisha wewe unakuwa umekuwa profit, umekula profit kwa muda huo, sawa. Mwenye nanili ya mwisho tuangalie hapa. Au ina
GBP USD.
GBP,
USD.
GBP USD, GBP. Kama nilikosa entry vile, nahisi nilikosa setup. GBP USD hizi zote zinaenda chini, lakini tukiangalia, yani ndo zimemaliza kuchukua nini? Zimemaliza kuchukua liquidity za chini. Sasa kwa mfano kama hapa si market ilitokaga hapa, kwa kuianzia kwenye daily hapo, unaona hii hapa imechukuliwa kama liquidity hapo, sio? Kama imeshachukuliwa lazima uangalie sasa hivi inafanya nini. Lakini tukirudi katika haya time frame, haya madude yote yanaenda chini. Naona kuna liquidity nyingine imeshachukuliwa hapa. Jana ilikuwa ni siku za kuchukua liquidity katika pair karibia nyingi, gold nini hapa, unaona? Sasa je, kama imechukua hapa inafanya nini? The stop hunt tunaenda juu au kuna structure zozote? Kwa hapo lazima urudi kuangalia kinachoendelea katika muda ndogo. Tukiangalia kinachoenda tunaweza kuona kabisa kwamba kwa 4 hour tunaona pamoja na kwamba liquidity zimepigwa hapa, kuna hii zone lazima ni muhimu, lazima tuiangalie, si ndio? Hii hapa ikifika hapo market, sisi tunaingiza order zingine za kusell, kwa sababu hapo kwanza kuna break of structure hii hapa, then kuna order block, si ndio? Kwa hiyo tutafuta structure zozote hapo tusell ikifika hapo. Lakini tukirudi katika time frame ndogo, tunaangalia kwa sasa, kwa muda kama huu sasa hivi hii market iko inafanya nini, si ndio? Inafanya nini? Unaangalia hapa hata inachokifanya hamna juai, si ndio? Tukirudi chini kabisa tunaona kabisa market ilichokifanya hapa imepiga impulse. Impulse imefanyaje? Iko inafanya correction. Correction inakuja mpaka wapi? Hapa kuna nini hapa? Aka kamkia kana nini? Unaweza ukaenda mpaka dakika moja ukaona.
Hapa hamna kitu. Ni kwamba market either irudi huko juu au hapa hapa tuanze ku scalp. Hii ni riski sana kwenye 1 minute kwamba hapa ni zone kwamba tuingize order za kubuy ni riski, kwa sababu imesha touch mara mbili, inaweza ikakuleta juu ikakupiga kama liquidity ikaja kureact wapi? Hapa chini. Kwa hiyo kwa sasa katika hii pair mimi nimeiweka kando, sawa, na hapa inaweza ikapachapa ikarudi hapa. Kwa hiyo mimi naisubiri irudi ndani niweze kuendeleza kuweka order za kusell. Sawa, haina utukufu. Bado dakika moja.
Eh,
Mimi ninaona kwamba tufanye hivyo basi, tufanye day work kidogo hapa. Inakaribia saa 9, mambo yatakuwa matamu sokoni.
sawa sawa. Shukrani.
Okay, asante, majukumu mema.
Au sio?
Asante.
Poa na kwako pia.
Okay.